Maeneo ambayo tutakuwa maeneo yafuatayo. Eneo la kwanza kwenye maeneo ya mashule ambako walisema wanataka wachome shule, eneo hilo usiguse. Yaani kwa kweli ukirudi salama ushukuru Mungu. Na hawana chuki na mtu wa dini yoyote wa chama chochote, wala waangalii chama chako wala dini yako wala rangi, wanaangalia nchi. Jambo la pili, maeneo ambayo usiguse kwenye majengo ya serikali, kwa sababu majengo yote ya serikali ni ya kwetu. Serikali haina majengo, serikali tumeipa dhamana ya kutulindia mali yetu. Kwa majengo yote ya serikali yako chini yetu, ni ya kwetu, tutayalinda kwa hali na mali, mtu yote asiguse. Jambo la pili, mahospitali yote ya serikali mtu asiguse kabisa. Wagonjwa wataingia na kutoka kwa utaratibu, na vijana hawa watakuwa na password yao ambayo wewe huijui wala hatuwezi kukupa. Wanajua na wao kwa wao. Watavaa nini, nguo watakazovaa watajua wao, uniform zao, lakini wao hutojua. Kwa tunatahadharisha hata watu wa bodaboda wawe makini. Bodaboda yoyote ili afanye kazi siku hiyo, tunaomba awe na kitambaa cheupe, tutajua huyo ni mtu wa amani. Na msitembee wala vijiwe zaidi ya watu watano kwenye maskani moja. Tukikuta watu zaidi ya 10 lazima tukuhoji, tukiona mashaka nayo tunapita na wewe. Tukikuona mmetembea watano unaenda unaangaza angaza, tunakuhoji na tunakusearch. Na kukusearch hatukusearch kwa kutaka kukuibia, la, tunakusearch kwa usalama wa wananchi wenzetu. Na tukikuta una silaha yoyote wakati wewe sio askari, utatueleza vizuri unakwenda wapi, umetoka wapi na unafanya nini, na tutakukabidhi kituo cha polisi. Wala hatuna mamlaka, tutakukabidhi kituo cha polisi. Lakini ukileta jeuri, miguu yote tunapita nayo, utapata kilema cha kudumu. Sasa nimalize na kuhitimisha na kusema kuna watu wakituona hivyo wanasema kwamba sisi tunafadhiliwa sijui na Abduli, sijui na Samia. Mimi nataka niwahakikishie Watanzania, Mungu ni shahidi. Sisi hatujui sauti ya Abduli, hatujawahi kukutana na Abduli wala huyo Rais Samia, sisi hatuna ukaribu naye. Na nafikiri niseme tena kwa la kusisitiza. Hivi waandishi, mimi nataka niulize hivi. Hivi mtu anayefadhiliwa na rais wa nchi anaweza kuwa na ofisi kama uchochoro? Uhusu uchochoro, huyu ni ofisi. Anaweza kuwa na uchochoro kama huu? Mtu anayefadhiliwa na rais. Hivi nyinyi mnamjua rais? Mnafikiri rais ni sawa na mama ntilie au babalishe? Unapopata bahati ya kuongea na rais, wewe tena mambo yako yamenyoka. Rais sio chombo cha mchezo. Mtoto wa rais ni sehemu ya rais. Unapoongea na mtoto wa rais, wewe maisha yako yamenyoka. Utaomba nafasi yote ya kazi, nafasi yote ya dili yako, na ukatengenezewa na maisha yakaenda. Sasa mimi ofisi iko Uswazi kama hapa kweli niongee na mtoto wa rais au na rais, nitakuwa na akili na maisha haya?